Mtakuwa mashahidi kwamba klabu yetu imekuwa ikipata majanga mengi kufuatia kufungiwa na FIFA na TFF kutokana na madai kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea kwa wachezaji wetu. Kwa sehemu kubwa inaweza kuwa inachangiwa na jinsi ambavyo tumekuwa tukiingia mikataba siku za nyuma na jinsi ambavyo tunapaswa kuachana na wachezaji wetu. Sasa hiyo imekuwa changamoto ambayo imetupelekea FIFA kutuban katika kufanya usajili na kutakiwa kulipa. Na unapozungumza kuhusu kulipa, maana yake ni fedha. Lazima uhakikishe una fedha, ulipe, uweke mambo sawa. Klabu ya mpira haiwezi ikaendeshwa bila kusajili wachezaji. Kuna nyakati ambazo unatakiwa kusajili wachezaji, kuna nyakati ambazo una offload wachezaji. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba tunafika mahali pazuri, lazima tufike mahali tuhakikishe kwamba tunaweza tukamalizana na wachezaji wetu, halafu tukaweza kufunguliwa na FIFA na tukaweza kuendelea kama klabu kusajili. Kwa hiyo kwa ujumla tukaona kwamba hili ni jambo la msingi sana. Sasa tunafikiaje katika kuhakikisha kwamba tuna solve changamoto zile zilizokuwepo? La kwanza ni kuhakikisha tunazungumza na wachezaji na watu wote ambao tunadaiana na kuhakikisha kwamba tunaweka mambo yetu vizuri. Lakini la pili kuona jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta fedha za kuhakikisha kwamba tunalipa yale madeni ambayo yalipaswa kulipa. Sasa fedha tunazipata wapi? As a club, shughuli yetu kubwa ni biashara ya mpira, na biashara ya mpira inatokana na wachezaji. Kwa hiyo tukaamua kama club kuhakikisha kwamba tunawaweka sokoni baadhi ya wachezaji wetu ambao tunadhani wanaweza kuwa na market kubwa kwenye soko na kuweza kutupatia fedha kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto ambazo tulikuwa nazo kama club, ili tumalizane nao na tumalizane na FIFA ili tuweze kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo club kadhaa tumekuwa na mazungumzo nazo na ni kweli tume toa wachezaji kadhaa kwenda kwenye vilabu mbalimbali na wengine ndani ya nchi na wengine wakienda nje ya nchi. Kusudi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza ku raise up funds ambazo zinaweza kutusaidia kumaliza changamoto ambazo tunazo kama club.